Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kuna mengi mazuri ambayo huenda mpenzi wako aliwahi kukufanyia. Je, uliwahi kumshukuru kwa kukufanya ufarijike? Naamini Mungu amekujalia kuwa na mpenzi mzuri mwenye kila sifa ambayo ulitamani awe nayo. Je, ulishawahi hata kukaa siku moja ama kujaribu hata kumwambia we ni mzuri? Huenda ulishawahi kufanya hivyo, lakini kwa taarifa yako, wapo ambao wanahisi kufanya hivyo eti ni ulimbukeni. Ulimbukeni? Kumsifia mpenzi wako unaona ni ulimbukeni, wakati wataalamu wa masuala ya mapenzi wanaeleza kuwa mwanamke ama wanawake ni watu wanaopenda kusifiwa sana hata kwa madogo wanaoyafanya. Unaona hatari gani kumsifia mpenzi wako kuwa yeye ni mzuri? Unadhani unatumia nguvu gani kumsifia mpenzi wako kutokana na mahaba mazito anayokupatia? Kwa taarifa yako, unaweza ukaona ni kitu kidogo sana, lakini madhara yake kwenye mapenzi ni makubwa sana. Kumsifia mpenzi wako kwa yale anayokufanyia kuna faida nyingi sana, lakini kwa leo nitagusia machache tu. Kwanza, kunaongeza mapenzi kwa mume au mke, mchumba au mtu yoyote yule ambaye una mahusiano naye ya ukaribu. Unaposifiwa kuwa unajua mapenzi, hata kama si kwa kiwango kikubwa, unafarijika sana. Unajiona na wewe ni mtu ambaye umempata mtu ambaye anatambua thamani yako. Nashukuru kwa mapenzi yako ulionipa jana. Umenipa furaha ya ajabu ambayo siamini kama kuna mtu mwingine wa kunipa. Nakupenda sana. Maneno kama haya hutumii nguvu wala muda mwingi kuyafikisha kwa mpenzi wako, lakini uzito wake ni mkubwa. Kwanza, anajihisi aliyekamilika kwa kufikia hatua ya kufanya mambo ya kumridhisha mpenzi wake. Kwa mazingira hayo, anaamini huwezi kumsaliti. Hisia hizo zitamfanya azidi kukupenda leo, kesho hadi kesho kutwa. Hilo ni kwa wote, yani kwa mwanaume na mwanamke. Lakini pia unapomsifia mpenzi wako kwa yale anayokufanyia, unamfanya aongeze kasi ya kufanyia ili nawe uzidi kumpenda zaidi. Kwa mfano, unapokutana na mpenzi wako kisha ukamwambia, umependeza kweli mpenzi wangu, nazidi kukupenda kwa unavyovaa. Mtu anayeambiwa maneno haya atajitahidi sana siku zote aonekane nadhifu na wa kuvutia kwa mpenzi wake, akijua kwamba akivaa ili mradi kuvaa hatamridhisha mpenzi wake. Kwa maana hiyo, ukimsifia mpenzi wako kunamfanya azidi kuwa bora siku hadi siku. Lakini kusifia kusiwe kwa kinafiki. Usimsifie mpenzi wako eti ili kumfanya ajione bora, kumbe katika uhalisia ndivyo sivyo ama sivyo. Tusifiane pale panapobidi, huku tukijua kuwa kwa kufanya hivyo tutapata faida mbeleni. Tusiwe na tabia ya kuchukulia poa kila tunachofanyiwa na wapenzi wetu. Kama kukuridhisha kimapenzi, msifie kwamba yeye ni muhimu kwako na kwa kuwa amekupa ulichokuwa unatarajia na ulichokihitaji. Amekupikia chakula kizuri, msifie kuwa yeye ni mpishi mzuri. Hiyo italinogesha penzi lenu na utashangaa kila siku inayokwenda kwa Mungu penzi lenu linachanua na sio kudumaa tena. Lakini mbali na hayo, unatakiwa kuridhika kwa kile unachokipata kutokana na huyo mpenzi wako uliye naye kwa sasa. Najua wengi kwenye mahusiano, wengi tumetoka mbali, wapo waliowahi kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja huko nyuma, na kila mmoja alikuwa na kiwango chake cha kuridhisha. Inawezekana kuna ambaye unamkumbuka kwa mapenzi mazito aliyokuwa anakupa zaidi ya huyo uliye naye sasa. Hiyo ni historia imepita. Kama huyo uliye naye si mtaalamu sana wa kufikisha pale unapotaka, rizika na hicho hicho kidogo unachokipata. Endapo atakuwa anakuonesha kukupenda kwa dhati, ridhika na hicho hicho kidogo unachokipata. Endapo atakuwa anakuonesha kukupenda kwa dhati, mpe moyo, msifie sifie kidogo kwa hiyo furaha kiduchu anayokupa kupa. Kwa hiyo furaha kiduchu anayokupa, huku ukiamini kuwa atabadilika kadri siku zinavyokwenda. Kumbuka, cha msingi katika maisha yetu ni kumpata mtu mwenye mapenzi ya kweli na si kumpata mtu anayeweza kukuridhisha katika mambo kadha wa kadha, ikiwepo mapenzi. Ni hayo tu katika makala leo nimekuletea, lakini usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na hii ni Uwoya Fashion and Trend. Tutazidi kuletea habari nzuri bila kusahau entertainment na stories za wasanii. Langu jina naitwa Jimmy.